Bana, ni asubuhi za gerezani na kama unavyoitazama hali ya hewa, jiji la Dar es Salaam limetawaliwa na mvua nyingi ambazo kidogo zinaleta changamoto kwa maeneo tofauti tofauti, lakini hazizuii Wispoti kukupa radha ya kisoka kutokea hapa gerezani. Nipo na ndugu yangu Karim, na kubwa hasa ni kuyazungumza yale ya kimichezo. Ndo mwenyekiti hapa bwana, ananikumbusha cheo alichonacho hapa. Yeye ndo mwenyekiti wa hapa gerezani, na tupo kujadili mawili matatu, ukiachilia mbali ile dabi ambayo ilitamatika weekend iliyopita tarehe 20 pale dimba la Benjamin Mkapa. Leo pia Young Africans wana kibarua pale Meja Isamuhyo dhidi ya JKT. Bana Karim, mambo vipi?
Poa bwana, kwema kwema.
Uko freshi?
Niko fresh kaka, leta habari.
Gerezani wanazungumzaje hali ya hewa hii mara baada ya dabi kumalizika, wanasema nini?
Tunashukuru. Kwanza nashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi sijapata taarifa ya mjumbe wowote, aidha kapata ajali au ana changamoto nyingine. Nashukuru Mungu kwa hilo. Na pia tunashukuru pia kwa nyinyi uwepo wenu hapa pia. Unaona eh? Lakini in short gerezani tuko vizuri. Wote tuko vizuri. Yaliyopita yamepita, tuangalie yajayo. Aliyefungwa kafungwa, aliyeshinda kashinda.
Ulizungumza kwenye dabi na ukasema kwamba unatamani uone dakika 90 zitaamua kipi, lakini Elias Pacome na wanayanga wengine wa hapa gerezani wao walikuwa ishajimaliza na wakaziona alama tatu zinabebeka vizuri tu kwa Simba Sports. 90 zilimalizika vyema, na kipi ambacho ulikitazama, tupe kwa uchache tu.
Kiuhalisia Yanga yuko vizuri. Hata kile kilichosadifu uwanjani kinaonekana ni maandalizi na investment iliyofanyika ya Yanga iko vizuri kuliko Simba. Nikisema maandalizi, Yanga halijiandaa vizuri msimu huu, kuanzia usajili, uwekezaji, kila kitu. Simba bwana, kuna mambo mengi nyuma ya pazia. Sawa eh? Simba kwa sasa hivi inaongozwa na siasa. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu haiwezi kufikia stage unamtoa top scorer leo hii Baleke ambaye mwenye goli 8, sawa? Unamtoa top scorer Baleke wa timu, sawa? Unamtoa Moses Phiri. Nakwambia sasa hivi Phiri kwenye ligi ya Zambia ana goli 6, anayeongoza ana goli 14 ni Fred Kouablan. Ina maana kama Phiri angeanza kule katika ligi ya Zambia, angeanza msimu, angemzidi Fred. Sawa eh? Je, tujiulize kitu kingine. Tunamtoa Baleke hapa. Tumesema Baleke kaja kwa mkopo. Baleke kaenda kule nani kule Libya. Baleke ni top scorer wa 5. Sawa eh? Ana goli 9 bro. Tunaenda kumweka Jobe na Fred. Sawa. Fred juzi katu prove wrong kwamba ana kitu, tumpe muda. Je, Jobe? Kama unatoa striker mmoja, sawa, ongeza mmoja. Kwa hiyo walichofeli wana Simba ni kwamba walishindwa kufanya investment ya kweli. Yaani investment means walishindwa kufanya scouting ya wachezaji wazuri. Kwa sababu mpira ni hela, mpira ni investment. Simba kuinvest vizuri. Tukubali.
Ukuta wa Yeriko ambao mpaka hivi sasa karibuni kwenye mechi 3 mpaka 4 umeruhusu mabao. Hakuna mchezo ambao umemalizika bila wao kuruhusu. Tuanzie eneo la katikati kurudi nyuma ambalo ni eneo linaimarisha ulinzi kwa mlinda mlango Ayubu Lakred kufanya zile save na kuondoka na clean sheet kwenye mchezo, lakini haijawa hivyo. Tatizo liko wapi kwenye ule ukuta wa Yeriko ambao ulikuwa ukiimbwa zaidi yakitajwa Sheffield Malone pamoja na Enoch Inonga Baka Varane, na lawama nyingi zaidi sasa hivi zinamwangukia Varane mara baada ya kurudi kutoka kwenye michuano ya AFCON ambapo aliwaka zaidi, lakini kwenye klabu yake mambo yanaonekana kuwa ndivyo sivyo. Si Enoch Inonga yule ambao wanasimba wengi walikuwa wakimfahamu.
Tutamlaumu Enoki Inonga, lakini tuangalie kitu kimoja Father Jafeti. Kabla ya kumfikia Inonga unakutana na nani? Kiungo gani wa chini ambaye anawa protect wale wa nyuma?
Kuna kina Babakari hapa.
Sasa Babacar Sarr ni kiungo wa kawaida, anacheza mpira basic. Nishakwambia anacheza mpira basic. Kama uliangalia lile goli la Aziz Ki, watu wengi wanamlaumu Hussein Kazi, lakini mimi nasema lawama ianzie kwake. Uwezi ukatan ukapiga pasi ambapo Aziz Ki Yuko ndani hata yadi moja haijafika. Umesikia? Sawa. Aziz Ki hata yadi moja haikufika. Kaenda kampressurize. Sawa. Babacar Sarr uzembe ulianzia kwake. Ile pasi kwani umeipigia ndani? Kaenda kumpa shida ule mtoto wa watu, leo hiyo wanamuimba kwenye mitandao. Sikufichi. Simba hatuna critical namba 6. Yanga wana critical namba 6. Mwangalie Aucho. Aucho muda wote anawalinda wale. Mpira wote unaanzia nyuma kwa Yanga. Ukianza kwa Diarra. Tachi ya tatu ni ya Aucho. Kipa, tachi ya kwanza kipa, ya pili aiza Baka, Jobu au Mwamnyeto. Tachi ya tatu ni ya Aucho. Lakini Simba tachi ya tatu kuja kwa Babacar Sarr. Babacar Sarr kwenye statistics zangu juzi ile alipoteza pasi 32. Kila akiipiga iwe ndefu iwe fupi na block. Ina maana tufikie stage sasa tumuamini Mzamiru, tuache siasa. Babacar Sarr ni wa kawaida. Hawezi kuwalinda wale. Mimi sikufichi. Simba mechi 21 karuhusu goli 21. Defensing ni mbovu, lakini tusimlaumu Enoki, tusimlaumu Chemaloni. Tuangalie je, hawa nani anawalinda? Kwani raundi ya kwanza ilikuwaje? Wakati anacheza Mzamiru. Sawa. Mechi 4 za Mzamiru Simba walitoka na clean sheet. Na kutajia Mashujaa. Na kutajia game ya kwanza na Prison. Na Prison alipata goli. Na nani hawa? Costi. Sawa eh? Na nani wengine? Mechi 4 Mzamiru alizoanza. Sababu Mzamiru ni mtu ambaye ananusa hatari. Mzamiru hana mikimbio ya kwenda mbele. Babacar Sarr ni mchezaji wa kawaida. Yule ndo lawama za kwanza zianze kwake, alafu ndo zije kwa kina Inonga.
Sasa wanaopitia nyakati ngumu Simba ni akina nani, kati ya mwalimu au wachezaji?
Wanaopitia nyakati ngumu ni wote. Kama ulisikia juzi mwalimu alisemaje? Try akasema oh, kakosea, akutakiwa mambo kama yale yaongelee mbele ya media. Mwalimu kanyooka kama rula. Anakwambia wachezaji ni wagumu kufundishika. Sawa eh? Wagumu vipi? Kile anachoelekeza hawakifati Jafeti.
Ndio maana nikauliza wapi tatizo lilipo kati ya mwalimu na wanafunzi wake ambao ndo wale wachezaji. Kama mwalimu anatoa maelekezo lakini wanafunzi hawayashiki, tatizo ni lipi sasa kwa hawa wachezaji ambao hawashiki yale maelekezo ambayo mwalimu anakuwa ameyatoa?
Tatizo ni wachezaji tuliosajili msimu huu. Tukubali kwamba scouting kafeli, management imefeli, viongozi wamefeli. Sawa eh? Hawa watu wakifeli, haya mafiga matatu yakifeli. Sawa, ujue basi hapa kuna tatizo kwenye timu. Na timu inajengwa na mihimili mitatu. Timu inajengwa na uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Kwa hiyo hapa mmoja wapo hakifeli, basi ujue hapo lazima wote mfeli. Kwa hiyo Simba imefeli kwenye usajili, Simba imefeli kwenye uwekezaji, hata pia maono pia ya viongozi pia wamefeli.
Tumalize hivi, Young Africans kwa sasa hivi msimu mitatu hii ambayo wana consistency ya kufanya vizuri, wameweza kutengeneza kikosi bora zaidi ya Simba.
Mimi nachosema kwamba nampa kongole engineer. Ujue mara ya kwanza watu engineer walikuwa wamuelewi eh? Hata wanayanga wenyewe wale wa kwanza kabisa engineer walikuwa wamuelewi. Mwache. Engineer watu walikuwa hawamuelewi. Hawamuelewi kwa nini? Engineer alikuja na maono tofauti na watu ambao walikuwa wanayataka. Sasa hivi kila mtu anamuelewa engineer. Yanga ile ya kuungaunga ile ambayo kocha alikuwa Emel kabla ya kuja Nabi. Yanga walisajili wachezaji wote wa Kongomani, katoa bendi ya Wakongo, bendi ya Wakongo. Kumbe mwenzetu anatengeneza misingi. Leo hii Yanga wanapoelekea hawataki tena wachezaji kutoka Kongo, wanataka wachezaji wa Afrika Magharibi. Kongo ishatoka. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa uone kwamba walipotokea na wanapoelekea ni wapi. Itafikia stage Yanga watakuwa wanasajili wachezaji kutoka nani kama Mamelodi kutoka Amerika ya Kusini huko. Kwa nini? Kila stage wanayopitia ina changamoto zake.
Sawa eh? Kwa hiyo tukubali injinia kafaulu kwenye uwekezaji, injinia pia kafaulu katika usajili. Kwa hiyo ukiniambia Yanga kuwa vizuri, nakwambia yeye Yanga yuko vizuri, lakini Yanga ndimu ni injinia
Ndio anaweka radha ile ya
ndo anaweka ladha ya mpira pale.
Bana Karim, mimi nikushukuru sana, tupate nafasi ya kuzungumza na wengineo ambao wako hapa gerezani.
Asante, asante. Katibu.